Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado tuko hapa na Ostaz Juma na Msoma.
Yep.
Ameweza bado pia kufunguka mambo mazito kwelikweli kuhusiana na Rayvanny Vanny Boy kuonekana bwana sasa hivi anajiita Bill Gates, angali yeye pale alipo maisha bado hajatoboa.
Sawa. Sawa.
Sasa anasema kwamba Bill Gates gani huyu ambaye yeye hana pesa?
Okay.
Bill Gates gani ambaye anatembelea Alphard tena ya mkopo?
Okay.
Bill Gates gani ambaye ana madeni kila kona akipita?
Sawa.
So anasema hilo jina alimfai kabisa.
Sawa.
Alimfai kabisa. So hajataka kumwongelea Harmonize kwa sababu anamkubali.
Ni mwana. Ni upande wake ule.
Ni mwana yule kwa upande wake yule.
Sawa.
Unaona bwana. Sasa yeye anasema hivi.
Ita Bill Gates wakati huo watembelea gari aina ya Alphard, wajiita Bill Gates wakati huo watembelea Alphard, Alphard ambayo ni nzee na umeichukua na mpaka sasa hujamaliza kuilipa. Wajiita Bill Gates wakati wadaiwa gari unaotembelea hujamaliza kuilipa, wajiita Bill Gates. Ili mradi tu mumwige Harmonize. Harmonize kajiita Bakhresa na wewe ukakurupuka, niiteni Bill Gates. Ina maana Harmonize asingejiita Bakhresa, wewe usingejiita Bill Gates. Basi inaonekana ipo siku utavaa kama anavyovaa Harmonize, utatembea kama anavyotembea Harmonize. Usitumie nyota ya Harmonize. Bill Gates, Bill Gates. Kwa kitu gani? Kwa kitu gani uitwe Bill Gates wakati wadaiwa wewe? Una madeni chungu nzima. Gari unatembelea tu Alphard ya milioni 10 na hujamaliza kuilipa mpaka leo, wadaiwa na mzungu. Mzungu kachukua V8. Umetamba nayo mtaani, umezunguka nayo. Watu wanajua ana V8, atembelea V8. Mzungu kakudai, mkasumbuana. Mwisho wa siku mzungu kachukua gari yake, ukachukua Alphard. Kumbe nyinyi mwadanganya watoto wa kike, mna uwezo, kumbe wanawashobokea. Yaani mabinti wanawashobokea kutokana na tension mnazozifanya. Acheni kudanganya Watanzania bwana. Watanzania sasa hivi wameelimika, wanajua mziki unaingiza kiasi gani, mziki una kipato gani. Ishini maisha ya uhalisia na uwezo wenu. Msiishi maisha ya fake. Na huyo mzungu siku ataacha kuwapa magari yake, si mtachukua kwa nani? Endeleeni. Ukweli ndo huo, Watanzania wanaujua, mna feki maisha, mna feki maisha, mna feki maisha. Eti niiteni Bill Gates. Kwa kitu gani? Una uwezo gani uitwe Bill Gates wewe? Harmonize ana haki ya kuitwa Bakhresa kwa sababu ana uwezo, ana hela. Na amewachafua sana, amewapeleka sana. Acha Harmonize, hata Alikiba. Igeni maisha ya Alikiba, igeni maisha ya Harmonize. Msiishi kwa kuwadanganya Watanzania kila siku bwana. Mpaka lini hii issue? Fanyeni mziki mzuri, ishini maisha mazuri, ishini maisha ya uhalisia wenu, wajue hawa maisha yao uwezo wao ni huu. Ipo siku mtafika tu huko mnakotaka, msiwe na haraka. Eti niiteni Bill Gates kwa kitu gani? Yaani nakwambia mwaka huu mtanichukia sana, na bado mtanichukia sana tena sana.
Ustaz Juma. Tali.
Haya bwana. I say
Huyu mwamba anakela.
anakera.
Unajua hapo kunashinda kuelewa, yani kama vile ana bifu na watu wa WCB yani kiujumla wote.
Yeah, of course.
Kwa sababu
Yaani huyu ameshaamua yeye kuwa shabiki wa wale watu wawili.
Sasa yani sina ukiwa shabiki yani sasa mtu kujiita tu Bill Gates imekuwa ni kosa, yani kama vile kosa kubwa, anaweza kutoa na siri magari una mzungu anakupa, si alikupa V8, alikupa simu za ndani.
Maanake hizo siri anazitoa ili kuthibitishia umma sasa kwamba point anayoiongea ya Rayvanny hapaswi kujiita lile Bill Gates, ninajazirizia na nini?
Kwamba huyu hana kitu huyu. Sawa. Kwa hiyo inabidi, kwani kwa haraka haraka Rayvanny na Harmonize nani anaweza kuwa na pesa?
Kwa sababu yeye akasema kwamba Harmonize anajiita Bakhresa kwa sababu ana pesa, ana kila kwa maana yake yuko vizuri kuliko hasa unajiita Bill Gates, wewe ni nani? Una nini hasa mpaka wewe kujiita Bill Gates?
Rayvanny na Harmonize mwenye pesa
Kwa mtazamo wa haraka haraka yani.
kwangu mimi.
Kwa sababu wote tofauti na uwekezaji wa record label hatuoni wana vitu vingine. Kwa hiyo mi Harmonize, Rayvanny simuoni kwenye kitu kingine chochote tofauti na Next Level.
Sawa. Sawa.
Harmonize simuoni kwenye kitu chochote tofauti na Konde Gang.
Konde.
Kwa hiyo tofauti ya Harmonize na Rayvanny, mimi kwa upande wangu ni wasanii. Huyu hapa ana wasanii wengi, huyu hapa ana msanii mmoja. Ndio naweza kutoa tofauti hiyo. Kwa hiyo
Na pia tofauti, huyu bado anamenejiwa, huyu anajitawala.
lakini yeye anajitegemea.
Kwa hiyo naweza nikasema sasa Harmonize anapiga hela nyingi kuliko
Kuliko nani, kuliko hela inakuwa ina mzunguko.
kwa sababu yule si unajua yeye hela ina mzunguko.
Sawa?
Sallam SK hajachukua fungu lake, Diamond hajachukua fungu lake.
Diamond hajaamka akamwambia hebu hiyo natuma kwa Tifa. Asubuhi asubuhi tena anapiga miayo. Vipi imetoka hela? Hebu mtumie Tifa hiyo hela na kutumia namba yake ya account. Kweli.
Kwa hiyo lakini Harmonize yeye inaingia yote kwake, afu ndo anaanza kuigawanya.
Bado anakatakata na wasanii wake.
Na bado anakatakata kwa wasanii wake.
Kwa hiyo inaweza kawa
Ibra sasa hivi anaenda anaingiza hela.
wakina Chili, wakina Chidi na Kili.
Kina Chidi na Kilo anaingiza hela, Angela anaenda mjini anaingiza hela.
Sawa. Kwa hiyo anaweza kawa
Kwa sababu Ibra huwezi ukamfanisha na Mac Voice. Si ndivyo?
Ibra mkubwa.
Ibra mkubwa.
Japokuwa sasa hivi kila mwezi kanaonekana kama kwenye views, lakini bado Ibra ni mkubwa sasa hivi.
Ibra.
Huyu hapa sawa amepokelewa, huenda baadaye akaja akafanya vizuri zaidi, kakamzidi, inawezekana.
Lakini Ibra kwa sasa hivi kashaenda.
Ibra ni mkubwa. Ibra kwa kipindi cha nyuma kipindi anatoka wote walikuwa wanalinganishwa na Zuchu, lakini japokuwa Zuchu ameshampiga step kubwa sana mwezi tena, lakini huenda akakipigwa sana, kakipigwa huu mwaka mzima ka Mac Voice, unashangaa kanafika mbali kwa sababu au kana mzidi, kwa sababu washikaji wanaweza kusema huyu dogo huyu nifanye naye collab mbili, Mondi huyo nifanye naye collab mbili, nataka nimpeleke duniani kwa sababu naona bado yuko hapa tu Kenya mwisho.
Kana kuja kulingana na Ibra au kana mzidi hata.
Sasa nataka dogo twende duniani. Diamond apiga naye kazi mbili, dogo na anawika hivi. Kwa hiyo inakuwa dogo ameshawaacha. Yaani kidogo tu kisha boostiwa. Bosi yule unakuwa umetoka. Mondi ana nguvu sana.
Sasa kwamba Konde Gang for everybody. Kwa sababu kwamba kwani mzee na wewe siujiite Ibrahimovic. Kwani tatizo ni nini yani? Kwa sababu kwamba unajiita Bill Gates, Juma Ostaz Juma namsoma sasa huyo. Anasema kwamba unajiita Bill Gates wakati unadaiwa gari unaotembelea bado hujamaliza kulipia, tena gari lenyewe ni Alphard. Mzee imechakaa ile mbaya. Anasema da bongo kuna mambo jamani.
Okay, mambo ni mengi, muda ni mchache. Ni hatari.
Yapo mwingine anasema kwamba wameshindwa uzalendo, Mwijaku na Chibabu wapige kelele mashuhuri, wapige kelele mashuhuri, wote waweza ustazi.
Okay.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba naona mkuu leo unatuongelesha Kipemba. Mwingine anasema kwamba Harmonize yeye kaiga kwa nani hilo jina?
Hilo jina.